Dakika moja, mambo yamekwendaje? Sare ya nyumbani.
Sasa hapo mimi nifanyaje? Yaani hapo nifanyaje? Yaani hapo nifanyaje mimi? Yaani hapo mimi niambie nifanyaje?
Sawa, tayari? Na kusikiza kaka. Kama ulivyoona tumeanza game yetu ya kutafuta kufuzu kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Tumeanza nyumbani. Nafikiri kila mtu ameona game ilikuwa tough. Tumetengeneza nafasi lakini tumeshindwa kuzitumia na hatimaye tumeweza kupata sare. Kwa hiyo kikubwa tuna game nyingine ambayo tunaenda kuchezea Ivory Coast. Tutaenda kusikiza walimu wetu kuhakikisha kwamba game yetu inaenda kufanya vizuri na tunaweza kupata alama tatu.
Leo mchezo dakika 90 hamjafanikiwa kupata goli. Unafikiri ilikuwa ni ugumu wa mpinzani ambao mnacheza naye ama kuna kitu ambacho kwenu hakikuwa sawa?
Kwa kuangalia tunaweza watu wakawadharau Ethiopia, lakini kikweli wamebadilika. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji tulipokea yale maelekezo ya walimu wetu kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu, lakini imeshindikana, tumepata alama moja. Kikubwa ilikuwa ni kupata alama tatu, lakini kwa alama moja kwa mashindano kama haya kwa ajili ya kutafuta kufuzu pia ina umuhimu wake. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata alama moja. Kikubwa tunaenda kuangalia mechi yetu ambayo inafuata ambayo tunaenda kuchezea Ivory Coast kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Mohamed, asante, asante Mohamed, asante.
Asante.